Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, karibu tena kwenye channel ya Musa Ibrahimu TV. Ninapenda kusema ya kwamba Mungu wa Israeli anakupenda. Muumba mbingu na nchi anakupenda. Siku ya leo nimefurahi sana kuja mbele yako, kukusalimia kwanza, kupa hongera kwa kufika mwisho mwa mwaka tena. Naenda mwaka mwingine, neema ya Mungu kikweli imeamua hivyo, na ninaamini kwa upendo wa Kikristo tutavuka salama. Kwa hiyo ninapenda kusema wewe pale ambaye unanisikia popote pale ulipo, napenda kusema ni kwa neema ya Mungu ipo siku ya leo, na pia ninapenda kusema ya kwamba Mungu anakupenda, ndio maana tumeonana tena. Haleluya! Mungu anakupenda, ndio maana tumeonana tena. Mungu angekuwa kupendi, siku ya leo tusingeonana. Mpendwa, pasipo kuchelewesha muda, napenda kukwambia namshukuru sana Mungu kwa kipekee kwa mwaka mzima ambao nimeanza. Mungu namshukuru sana sana. Napenda pia kutoa shukrani zangu kwa kila mmoja ambaye tulikuwa pamoja katika Injili, watumishi mbalimbali. Mungu awabariki. Ila nitamani niseme kwamba watumishi au kila mmoja unayenisikia, ni vizuri kusema kweli. Narudia, ni vizuri kusema kweli. Unajua tatizo, mtu anashindwa kusema kweli kwa sababu apate chakula. Anaogopa kwamba nikisema uongo antatukana. Tukiangalia walioanzisha Injili, wao walikuwa wanadharaulika sana, wengine wamechomwa moto. Lakini ukiangalia sasa, mtu hataki kusema kweli. Mimi wapenda, kuna mahali huwa naenda, utakuta mahali unahubiri, mtu anamaliza kuhubiri anakusanya matoleo. Hivi na wewe unayenisikia, kama na wewe unakusanya matoleo, hivi na wewe si mgonjwa wa akili kweli? Ni injili ya namna gani ya kukusanya matoleo? Hivi umeenda kumhubiri maskini au ni tajiri? Jambo la pili, leo unamkuta mtu anahubiri mafanikio. Jambo la tatu, leo unamkuta mtu anahubiri habari za kusema hali ni mbaya. Jambo la nne, leo unamkuta mtu anahubiri anasema jua ni kali. Mpendo, mpendo, nani kakwambia jua ni kali? Kristo anasemaje? Zaburi inasemaje? Zaburi 121 mstari wa 21 mstari wa 6. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Mpendo, tumtangaze Mungu mwenye nguvu. Waebrania 12:29 anasemaje? Kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu sisi. Kama Mungu ni moto ulao, kwa nini? Leo utashangaa kuna mtu nilikuwa naongelea kwenye simu ananiambia naona kuna joto sana huko. Sasa nikajiuliza, unaona joto? Joto wanaosema kuna joto ni wachawi. Ukiona hata mtu anakaa mahali anakuambia kuna joto, mchawi huyo. Ukiona unatembea na mtu sijui mvua inanyesha anakaa kwenye vibaraza, mchawi huyo. Ukiona mtu anaogopa jua, mchawi huyo. Mpendwa, tuseme kweli. Leo mtu asemi kutamani ni dhambi. Leo mtu anasema hapana, hiyo ni injili ya zamani. Mpendwa, acha ujinga. Wewe kama unaona kuhubiri ni tabu, nenda kalime viazi. Sema kweli maisha yako yote. Biblia inasema njooni kwangu msumbukano na kulemewa na mizigo. Mizigo mingine ni hiyo ya kukopa hiyo. Unamkuta leo ndani ya kanisa mtu anakopa. Na maandiko yanasema usikope. Wanaokopa ni wenye laana. Kumbukumbu la Torati 28:44, Luka 6:35 mpaka 36. Sikiliza mpendwa, wanaokopa ni wenye laana. Leo unamkuta mtu anahubiri kwamba eti magonjwa yanatoka kwa Mungu, wakati Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15 anakuambia laana zote zitakufuata usipoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Watu wanaumwa kwa sababu ya dhambi za kukutwa kuzishika amri za Mungu. Hawataki kuzishika amri za Mungu. Ndio maana hali ni mbaya, watu wanateseka, watu wanahangaika. Mpendwa, mtumishi mwenzangu, mwanadamu mwenzangu, shika amri za Mungu, shika mapenzi ya Mungu, shika shuhuda za Mungu. Acha kusema uongo, sema kweli. Usiogope kusema kweli, hata kama watu Watakuchukia, hata kama watu watakwambia nini, sema kweli hadi kufa. Uwe mwaminifu hadi kufa, uwe mwaminifu hadi kufa. Narudia tena, popote unaponisikia, usiogope kusema kweli, usiogope kusema kweli. Neno la Mungu linasema shika sana ulicho nacho, asije adui akakitwaa, yaani mtu mwingine akachukua taji yako. Mpendo, sema kweli. Ni heri ulale njaa, ila Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hawezi kukuacha kulala njaa. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza popote pale ulipo, na kuachia baraka za Mungu juu yako, uponyaji na uzima na afya njema katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kamanda mwenzangu katika Kristo. Asante sana, ubarikiwe. Tukutane wakati mwingine.